Wamepewa. Sisi tunatoa challenge, walete kitabu cha mwandishi mkubwa au alim anayetambulika wa Kishia. Sisi tutanunua hicho kitabu kwa milioni 5. Milioni 5, vyombo vya habari unachukua. Alim anayetambulika wa Kishia ameandika neno Abubakar, alafu akaleta na laana mbele yake, Omar akaleta na laana mbele yake. Sisi tutanunua kwa milioni 5 na tutavua hivi vilemba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mimi naitwa Ismaili Musa Kiza, kunia yangu ninaitwa Abu Anas. Mimi ninatuma ujumbe huu bilkhusus kwenda kwa Sheikh Muhammad Abdu ambaye ni kiongozi na msimamizi katika Hauzatul Ilmiya Ash-Shi'iyya iliyopo Kigogo Posti, maarufu kwa jina la Hauzatu Al-Imam Jaafar As-Sadiq. Pia ujumbe huu ninautuma kwa viongozi wengine wa Kishia na mashekhe mbalimbali wa Kishia walioko Tanzania, Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Dhumuni kubwa la kurekodi ujumbe huu ni kwa ajili ya kuwajulisha au kumjulisha Shekhe Muhammad Abdu pamoja na mashekhe wenzake wa Kishia kwamba mimi Ismail bin Musa bin Kiza nimemaliza kazi ambayo Shekhe Muhammad Abdu alisimama mbele ya kongamano moja miongoni mwa makongamano ambayo yalifanyika pale Kigogo Posti katika Hauza, akiwaomba Waislamu yoyote ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuleta kitabu chochote katika vitabu vya Mashia vilivyoandikwa na wanawachuoni wa Kishia wanaosema ya kwamba Mashia wanawatukana masahaba, au kwenye vitabu hivyo kuna ibara inayosemwa Abu Bakr la'natullahi alayhi, Umar la'natullahi alayhi. Lau kama tatokea mtu yoyote akalifanya hilo jambo, basi shekhe huyo kwa ahadi ambayo aliichukua mbele ya Waislamu na mbele ya waumini wa Kishia na wale waliohudhuria kwenye kongamano hilo, atatoa shilingi milioni 5 pamoja na kuvua vilemba vyao. Ujumbe huo ulitambaa katika mitandao ya kijamii na ukawa umeenea sehemu nyingi tofauti, na sisi ukawa umetufikia. Sasa sisi tunasema kwamba kazi ambayo alihitajia Sheikh Muhammad Abdu imekamilika. Tumekusanya vitabu vya wanaochuoni wa Kishia ambavyo ndani yake vinawalani, vinawatukana masahaba kwa majina yao. Na vitabu hivyo tumevikusanya vitabu 10. Tumekusanya wanaochuoni 10 na vitabu vyao. Sasa tunatoa taarifa rasmi ya kwamba kazi aliyoitaka Sheikh Muhammad Abdu imekamilika. Sasa baada ya kuwa tumekamilisha kazi ya Sheikh Muhammad Abdu, ni kipi ambacho kinachofuata? Ujumbe ufuatao unabainisha kitu hicho.